Video zote za ngono unazoziangalia kwa kawaida huaga zinaunganishwa vipande vipande, au yule mhusika anayefanya kile kitendo anakuwa ametumia dawa maalum za kusisimua misuli. Kwa hiyo wewe unapoangalia ile video unaona ana perform zaidi ya dakika 45 mpaka lisaa, unasema kwamba basi kumbe wanaume wote ndio wanatakiwa kuwa hivi. Kumbe wenzako wanarekodi vipande vifupi vifupi, kisha wanaanza kuviunganisha, inaonekana kama video imekwenda muda mrefu, yani amefanya tendo la ndoa kwa muda mrefu, lakini mwingine ametumia dawa za kusisimua misuli, kwa hiyo anaperform hata lisaa lizima. Baada ya hapo anakwenda tena kufanya detoxification, yani kwenda kuondoa zile sumu ambazo zimetokana na zile dawa za kujibusti, kwa hiyo anabaki kuwa salama. Sasa wewe mwenzangu na mie, kwa kuwa umejilinganisha, halafu uwezo wako una perform tu dakika 7 au 10, unaanza kujisema kwamba hauna nguvu za kiume. Ukiona una perform kwenye tendo la ndoa zaidi ya dakika 15, halafu mwenzako bado hafiki kileleni, ujue yeye mkeo ndio ana shida, kwa sababu mwanamke anapokuwa na maambukizi katika mfumo wake wa uzazi, hata ukasugua zaidi ya dakika 15 hawezi kufika kileleni, kwa sababu yale maambukizi yanakwenda kuondoa ile hamu ya tendo la ndoa kwa mwanamke, wala anakuwa haenjoy. Lakini pia wale bakteria wanakwenda kupunguza lile joto la asili la mwanamke linalompa raha ya kuendelea na tendo. Kwa hiyo utasugua we, lakini huyu mwanamke hatofika kileleni kwa wakati. Kwa hiyo unajichosha bure. Hakuna ugonjwa wa nguvu za kiume. Tatizo tu ni kwamba wewe unajilinganisha aidha kwa kutazama hizo video za ngono au kwa mtu mwingine ambaye yeye huaga anatumia dawa za kujibusti. Na ubaya wa hizi dawa za kujibusti, mwisho wa siku zinakuachia kemikali sumu nyingi sana kwenye mfumo wako wa uzazi. Ile milija ya kwenye uume inakwenda kuzibaziba, damu inashindwa kuflow vizuri, uume unakuwa hausimami. Kwa hiyo baada ya muda mrefu utajikuta hata ukitumia hizo dawa tena hauwezi kuperform vizuri kwenye tendo la ndoa. Sasa basi, unachotakiwa kukifanya ni kupata dawa maalum ambazo hazina kemikali sumu, uende ukazibue mishipa ya kwenye mfumo mzima wa uzazi, lakini pia upate dawa kwa ajili ya kuboresha zile homoni za testosterone zipande juu, zirudi katika kiwango chake, ziweze kuzalisha hisia za kutosha na kuconnect hisia kutoka kwenye ubongo na kuleta kwenye via vya uzazi. Lakini pia uende ukaboreshe kile kiwanda cha mbegu ili zitoke mbegu nzito, mbegu zenye nguvu ambazo zinaweza kumbebesha mwanamke ujauzito, na kupata dawa za kuimarisha misuli ili ukisimama mpaka hii mishipa inatokeza kwa nje. Sasa cha kufanya, wasiliana na mtaalamu wako wa karibu ambaye unamwamini akupatie dawa za aina hii na ushauri kwamba uishi katika lifestyle ya aina gani, yani ule vyakula vya aina gani, kwa sababu wewe kama mwanaume ni lazima ujue kwamba unatakiwa kula vyakula vya aina gani na hautakiwi kula vyakula vya aina gani. Lakini pia ufanye mazoezi, na si kila mazoezi yanafaa. Kuna baadhi ya mazoezi huwa hayafai, ukiyafanya kwa muda mrefu yanakusababisha unakuwa na moyo mpana. Asilimia kubwa ya watu ambao wanatanua kifua uzeeni wanakuwa na matatizo ya moyo mpana na matatizo ya pressure. Kwa hiyo kuna mazoezi maalum ya Kegel ambayo kama mtaalamu wako unayemwamini akikuelekeza ukayafanya consistency, utajikuta unakuwa na nguvu za kiume za kutosha, unakuwa na mbegu nzito, una perform vizuri kwenye tendo la ndoa. Kama hutojali, unaweza kuchukua namba yangu hapo kwenye bio, nipigie simu au nitumie ujumbe WhatsApp ili nikukaribishe ofisini kwangu, tukae chini mezani tuzungumuze kwanza kwa upana zaidi kuhusiana na changamoto yako na namna utakavyoweza kupata usaidizi wa kudumu. Karibu sana ndugu yangu.